Yes, mimi naitwa Veronica Frank na kukaribisha Jumatatu ya leo Ubaoni katika ripoti ya leo. Na leo ikiwa ni siku njema, basi tunapata nafasi ya kusogea mbele zaidi, ikiwa ni mwendelezo wa ule mkasa wa ndugu yetu anaitwa Esther. Karibu tujifunze. Huu ni wakati wa kujifunza kuhusu maisha katika ripoti ya leo hapa EFM. Nikukumbushe kidogo, tuna mkasa mmoja wenye mambo mengi sana, lakini mazito ya kujifunza kuhusu maisha, hasa kuhusu mambo ya kifamilia. Esther akitueleza mengi, lakini Ijumaa tulikuwa tumeishia mdogo wake na Esther inaonekana na matatizo ya kifafa, ugonjwa ambao umetokea kwa ghafla, lakini kumekuwa na mitazamo tofauti. Wengine wanaamini kuna hali isiyo ya kawaida imempata mdogo wake, lakini Esther pia alipata nafasi ya kuzungumza na rafiki wa mdogo wake. Vichache alivyovipata ni kuhusiana na mdogo wake kutokufurahia kurudi nyumbani, muda wa kurudi nyumbani unavyofika, lakini pia mdogo wake kutamani hata siku za Jumamosi na Jumapili aweze kuwa shule. Ina maana ni mtoto ambaye anapachukia nyumbani. Mengi Esther ameweza kutueleza, hasa pia kuhusiana na mapokeo ya mamake. Pale alipomueleza mama, anaona kama kuna vitu havipo sawa, tushirikiane kufanya kitu, lakini mama mapokeo yake yamekuwa tofauti. Anasema hapana, rudi shule. Na Esther anasema siko tayari kurudi shule ili hali mambo bado hayajakaa sawa. Niko tayari kuahirisha mwaka, lakini mpaka pale nitakapoona mdogo wangu anaendelea vizuri. Ni nini hiki ambacho kinaendelea? Ni furaha yangu leo. Tusogee mbele zaidi katika ripoti ya leo hapa EFM. Esther anasema natamani mimi niwe sehemu ya elimu kwa jamii yangu, hasa katika haya ambayo tumeweza kupitia katika familia. Furaha yangu jamii ijifunze kupitia mimi, Esther anasema. Esther anasema naamini ukiwa na mdogo wako na anapita kwenye changamoto kama hizi ambazo zinakuweka gizani, naamini hauwezi ukawa sawa. Mimi sikuwa sawa. Shangazi aliniambia jambo hili, hataweza kulinyamazia kimya. Na akiniambia mamako kijana huyu kashamdatisha. Mama shangazi aliniambia hao ni vijana wa mjini ambao mara zote wao huangalia fursa. Na mamako akaacha mlango. Tazama, sasa hivi mamako hana maamuzi yoyote. Chochote tutakachomwambia lazima akamuulize yule kijana. Na kijana chochote anachomkatalia ndicho mamako anachokifanya, anakataa. Na ni kweli mama amebadilika sana. Najua ni mpenzi wake na anampa nafasi ya kumsikiliza, hayo ni maisha yao. Lakini kuna vitu muhimu kama hivi ambavyo mpaka familia inaona kuna vitu havipo sawa, lakini bado mama anaamini anachokifanya na anasema mnazungumza kwa sababu hamjui, hamna elimu, mnawaza uchawi, mnawaza kulogwa. Nani aliyemloga mwanangu? Hii hali inaweza ikamtokea mtu yoyote yule. Kwa hiyo mama aliweza kuzuia namna nyingine yoyote isifanyike kwa ajili ya mdogo wangu. Na ananiambia mama, unakaa hapo unafanya nini? Wewe ni daktari au ndo unangoja muda nikiwa sipo mumtoroshi mtoto mumpeleke kwa mganga? Haya, huyo mganga ndio atakuwa na majibu ya maswali yenu kuhusu afya ya mdogo wako. Madaktari wamesema mtoto atakaa hapa na atatibiwa na hali yake itatengamana, mtoto atarudi katika hali ya kawaida, ataendelea na shule. Sasa wewe acha kufanya kwako, kaa ukiwa umetulia hapo, kajifanya wewe ni daktari bingwa ndio unayemwangalia mtoto. Aliweza kuniambia maneno haya mamangu. Ni kweli inawezekana nikawa nakosea, natakiwa kwenda shule, lakini ni vile tu sasa hivi nataka nipiganie hali ya mdogo wangu. Sikuacha kuhangaika katika mazuio yote ambayo mama alikuwa nayo, na mama ana nguvu. Mama ana nguvu kwa sababu ndiye kila kitu kwetu, yeye ndo anatoa fedha, yani ndo kila kitu nikizungumza hivyo. Kwa hiyo amri yake moja ndiyo inakuwa hivyo hivyo, yani hata kama ukipinga unapinga, lakini ndo imeshakuwa ambavyo amesema. Kwa sikuacha kuhangaika kuweza kujua nini kinachomsumbua mdogo wangu. Mimi kama dada mtu Esther anasema haya. Esther anasema shangazi kwa maelezo yake kwamba mtoto hayuko sawa. Kwa hiyo shangazi alikuwa ametoa wazo, lazima tuhangaike. Na tunahangaika vipi? Ni kuhangaika twende kwa waganga wa kienyeji. Huko tutakokoenda watatupa majibu na mafafanuzi ni nini ambacho kimemkuta mtoto. Tutakapojua kilichomkuta, tutajua mwanzo pa kuanzia, kwa sababu sasa hivi tuko gizani, hatujui chochote. Na Esther anasema mimi si muumini sana wa mambo ya kishirikina. Kwanza umri wangu pia haukuwa mkubwa, lakini niliona kama ni njia ya kuweza kumsaidia mdogo wangu, basi sina budi nitaambatana pamoja na shangazi kwa ajili ya kufanya zoezi hilo. Na shangazi akasema huu ni uamuzi mzuri, twende tukajue nini kinachosumbua. Lakini wakati tunaendelea kujipanga, mimi pamoja na shangazi kwa ajili ya kwenda sasa kwa huyo mtaalamu ambaye atatupa majibu nini kinachosumbua, Esther anasema sikuacha pia kuhangaika kuweza kujua, yani maneno maneno, naweza nikapata neno nyingine ambalo naweza likanisaidia mimi katika huu uchunguzi ambao nafanya wa kile kinachomsumbua mdogo wangu. Esther anasema hapa mtaani kuna watoto wenye umri kama mdogo wangu. Kuna mmoja ambaye hupenda kucheza na mdogo wangu japo si sana kutokana na maisha ambayo tunaishi. Labda ni siku zile ambazo labda za weekend nini, lakini ni majirani. Siku sita katika hili. Nakumbuka nilianza kumnyemelea nyemelea mtoto angalau tuzungumze naye, na kwa sababu ananifahamu nikawa tunapiga naye story za hapa na pale. Nakumbuka siku ambayo nilisema lazima nijue kitu chochote. Unajua watoto wanaweza wakawa wanazungumza na watoto wenzao, labda sio rahisi kuzungumza na sisi kutokana hatuna muda. Ni ngumu kuzungumza na mama, labda kwa sababu mama anafoka, mama yuko busy na biashara, anaweza kuzungumza na mtoto mwenzie. Kwa nilipata nafasi ya kuweza kuzungumza na huyu mtoto. Nikamuuliza, hivi mdogo wangu mara mwisho umeongea naye lini? Akaniambia kabla hajapata hata matatizo tulikuwa tunaongea naye tu vizuri. Nilimuuliza, unajua nini ambacho kilimsumbua mdogo wangu mpaka sasa hivi? Akaniambia sijui, nimesikia tu ameanguka, amedondoka tu shule, mama aliniambia. Nikamwambia kabla hajapata na matatizo vitu gani ambavyo mlikuwa mnazungumza naye? Huyu mtoto akaniambia, yani kitu mimi ambacho alikuwa akiniambia, hampendi baba mdogo, anamchukia sana. Nikamwambia kwa nini? Na hii sentensi mimi alishawahi kuniambia mdogo wangu. Na mimi hata utakuwa unakumbuka katika kumbukumbu zako. Mdogo wangu alishawahi kuniambia mimi simpendi, simpendi. Sasa yani nikahisi labda utoto, anaona mama amekuwa busy na kijana huyu kuliko kuwa busy na yeye. Kwa hiyo anamchukia, anakasirika. Nikahisi hivyo, sikuwaza mengine. Nikamwambia sasa akisema anamchukia, kwa nini anamchukia? Kwa nini anamchukia babake mdogo? Na kati ni babake mdogo na anaishi naye tu vizuri, kwa nini anamchukia? Nilizidi kumuuliza huyu mtoto ambaye ni wa jirani, na hili ilinipa niweze kumkazania angalau niweze kujua labda kuna cha zaidi inaweza kikanisaidia katika hiki ambacho nakipitia kwa sasa. Esther anasema huyu mtoto alinieleza maneno haya. Yeye husema, yani mdogo wangu amekuwa akisema anaichukia siku ya Jumamosi na siku ya Jumapili. Nikamuuliza kwa nini anasema anaichukia hiyo siku. Akaniambia hajawahi kuniambia. Hata nilipomuuliza hajawahi kuniambia. Lakini ninachojua ni mtu ambaye anamuogopa sana babake mdogo. Humuogopa sana. Nikamwambia hajawahi kukuambia kwa nini anamuogopa, kwa nini anakuwa na hofu naye, kwa nini? Huyu mtoto akaniambia zaidi zaidi akiwa anazungumza hivi kuhusu kumuogopa, hadi anabadilika, anakuwa anaogopa zaidi hata kuzungumza kuhusu habari za babake mdogo. Nilishawahi hata kumwambia mama. Nikamwambia ulimwambia mamako nini? Akaniambia nilimwambia mama jinsi ambavyo yani mdogo wangu anamuogopa babake mdogo.
Nikamwambia ulimueleza mamako kuhusu hizi habari? Akasema ndio, nilishawahi kumwambia mama, kwa sababu siku hiyo alikuja akawa anaogopa. Na siku hiyo alipokuwa amekuja tunacheza, akawa amekuja babake mdogo na mamake akawa hayupo. Anataka abaki huko huko nyumbani. Kwa mimi ndio nikaenda nikamwambia mama. Nikamwambia aha, kingine chochote alichokuambia? Akasema hapana. Sijui zaidi ya hicho, sijui chochote. Esther anasema haya maneno pia yalizidi kunihuzunisha sana. Najiuliza ni kitu gani mtoto alikuwa anatendewa jamani? Vitu gani mtoto alikuwa anafanyiwa jamani, mpaka mtoto anaitwa nyumbani anachukia kurudi nyumbani. Ina maana ni matendo mabaya. Matendo gani mabaya aliyokuwa anafanyiwa mdogo wangu? Kwa sababu kama uchunguzi tumefanya katika hofu ambayo nilikuwa nayo, mdogo wangu hajaingiliwa kabisa. Kwa nini mdogo wangu alikuwa na hofu au alikuwa anampiga? Lakini kama kupigwa, sidhani. Ni kitu gani hicho? Bado nilizidi kujiuliza na nikakosa raha kabisa. Na nakumbuka nilisema lazima nizungumze na mama wa huyu mtoto ambaye amenieleza, kumbe na yeye siku moja alishawahi kuambiwa. Labda anaweza akawa na cha ziada, anaweza akaniambia kitu. Siku sita, siku hiyo hiyo niliweza kumtafuta kwa sababu ni mama naye mheshimu tu, ni jirani yangu. Nikamwambia samahani, na kitu tu nataka tuzungumze. Kwa heshima niliweza kumwambia, nimeongea na mtoto wako, amenieleza mdogo wangu alikuwa na hofu sana kurudi nyumbani. Akaniambia ndio bwana, mtoto wangu alishawahi kunieleza, lakini unajua mambo ya watoto, na nilikuwa niko busy sikumuelewa kiundani. Ila alishawahi kuniambia ya kwamba anaogopa kurudi nyumbani na anamuogopa babake mdogo. Sasa watoto ni kesi labda ni mkorofi nyumbani, kwa hiyo labda baba mdogo ni mkali. Nililiacha kama lilivyo. Ina maana haya yote yalikuwa yakiendelea, mdogo wangu yeye anapita tu, yani ni mdogo lakini amekosa mtu wa kuweza kuzungumza naye. Ndio marafiki labda anahofia kusema, na kwa nini anahofia? Sisi sote tunakuwa hatujui hayo. Lakini yote juu ya yote, Esther anatuambia, niliweza kuzungumza na shangazi kuhusu haya. Nikamwambia shangazi, kuna tatizo. Nasikia moyo wangu uchungu, sipati usingizi, sili vizuri, kuna tatizo shangazi, kuna vitu ambavyo mdogo wangu amekuwa akifanyiwa. Inawezekana sio rahisi kuweza kuvijua, lakini shangazi, mtoto amepita kwenye kipindi kigumu sana. Shangazi akasema lazima mama, usipokuwa makini watoto wanapita kwenye kipindi kigumu. Mimi nimeshaongea na mama yako, sio mimi peke yangu. Nimeshaongea naye nikamwambia hivi, anamwaminije huyu kijana? Anamwacha hapa nyumbani, yeye ndo kila kitu. Lakini masikio ameweka pamba. Masikio ameweka pamba, masikio ameweka pamba. Na zaidi zaidi mamako alichonijibu, yeye sasa hivi yuko huru hata kuweza kuolewa. Kwa hiyo anasema mtashangaa siku nitakayofunga tena ndoa, ndo mtakapoelewa. Shangazi aliweza kuniambia hayo, japo nilijua ni kitu ambacho hakiwezekana wala sikuweza kukitilia maanani. Lakini mimi pamoja na shangazi tulikuwa na mipango, na shangazi akasema, si unaona uko gizani? Hili giza lazima tuliondoe. Giza hili tutaliondoa kwa namna gani? Hili giza tutaliondoa kwa sisi kuweza kwenda kwa mtaalam ambaye yeye ndo atakuwa anajua tatizo ni nini. Kweli kabisa niliona kuna sababu ya kwenda huko ambako tunaweza tukapata msaada. Esther anasema basi sikufanya mchezo kabisa, nilifanya maandalizi. Haya ni mambo ambayo tunafanya mimi na shangazi. Hapo mimi natakiwa shule lakini siko shule. Niko nahangaika hivi kama ninavyokueleza. Tuliweza kufunga safari mimi pamoja na shangazi. Na tukaenda mbali huko nje kabisa ya mji. Na shangazi yeye ndo alikuwa anajua wapi hasa tunakoelekea. Tuliweza kwenda mpaka huko. Na tulivyofika tulikutana na mama moja. Na shangazi ikaonekana yeye sio mgeni, ni mwenyeji tu ambaye anamfahamu pia huyu mama. Na yule mama akaweza kutukaribisha.
Na kwa sababu mimi ni mara ya kwanza, basi nilikuwa tu ni mtazamaji zaidi na kuweza kutazama nini ambacho tutaambiwa katika haya ambayo ametuleta. Naikumbuka siku hii, naikumbuka sana. Esther anatueleza haya. Esther anasema yule mama alisema mdogo wako amekutwa na kitu kibaya. Yaani mdogo wangu mimi amekutwa na kitu kibaya. Na hicho kitu kilikuwa ni cha kumaliza mara moja. Cha kumaliza mara moja hicho kitu. Lakini mdogo wako ana nguvu za ziada na ndio maana mpaka leo yuko hai. Na hata huyu aliyetenda haya atakuwa anashangaa kwa nini mpaka leo yuko hai. Sasa sisi tunajiuliza, huyu ni mtoto mdogo, yani ni mtoto mdogo kabisa. Kitu kibaya kinamuingia kwa mazingira yapi? Unajua, nikawa najiuliza, yani huyu ni mganga muongo sasa. Yani kitu kibaya kinamuingia mtoto kwa mazingira yapi? Angekuwa mtu mkubwa ndio ungesema ana madui. Huyu ni mtoto ndo anaingia darasa la 7. Hata shangazi alimwambia, sasa yeye huyu mtoto kwa nini akutwe na jambo baya? Akasema mimi ndo nawaambia anachokiona, amekutwa na jambo baya. Hilo jambo baya limempitia. Na shangazi akamwambia limetoka wapi? Limetoka wapi? Kwa maelezo yule mganga akasema navuona halijatoka mbali na kwenye ukoo. Yani kwenye family halijatoka mbali, ile dude ambalo limempitia halijatoka mbali. Shangazi akasema je, kuna mtu kalituma kuja kumuua huyu mtoto, kuja kumdhuru huyu mtoto, kwa sababu sasa hivi amekuwa kama anawenda wazimu. Haya yote tuliweza kumueleza huyu mganga. Mimi nikawa na maswali mengi namuuliza huyu mganga, lakini hanipi majibu yangu ninayotaka. Maana nilimueleza nini ambacho kinamtisha mtoto mpaka hataki kurudi nyumbani. Kama mganga yeye anajua na wao wanaona, anieleze kilichokuwa kinamfanya mtoto aogope kurudi nyumbani. Lakini hakuweza kunipa majibu ya maswali yangu. Zaidi zaidi alichosema, mdogo wangu alikutwa na upepo mbaya, na upepo huu ulikuwa na lengo la kumwangamiza, kumuua kabisa. Ni nani ametuma? Inaonekana hizo nguvu zimetoka kwenye ukoo wetu, yani around wanafamilia. Mimi nilishasikia mambo ya waganga, najuaga waganga mara nyingi sana wanaochonganisha. Shasikia, yani anakuambia fulani leo anakuloga, unaenda na mapanga huko, kumbe mtu labda sio kabisa. Shangazi akamwambia tunapaswa kufanya nini? Akasema huyu mtoto ili niweze kumtibia vyema anatakiwa aletwe hapa. Hayo madudu yataondoka, nitamfanyia dawa, nitamkogesha, atakaa sawa. Mimi niliendelea kuwa na maswali ambayo sikupata majibu. Na hata nikamwambia shangazi, kama huyu unasema ni mganga, ana uwezo wa kuweza kunipa majibu, mbona majibu yetu hajibu inavyotakiwa? Yeye anasema tu ni upepo mbaya. Upepo mbaya unatoka wapi? Kwa nini asituambie asipoint ni fulani? Kwa sasa tutaanza kuhisi nani anamfanyia hivyo around na sisi, yani anayetuzunguka sisi sote tunamzunguka mdogo wangu, nani mbaya sasa? Shangazi akaniambia tulia, hao wanafanya kazi hatua kwa hatua. Si umeona ametueleza haya, kuna mambo mengine pengine ni ngumu hata kuweza kuyaeleza kwa live hivi, ila anavyoendelea kumtibia mtoto si tutaona kwa macho kwamba mbaya ni nani. Kwa hiyo hapa inabidi tufanye kama alivyotueleza, tumlete mtoto aje atibiwe hapa. Hizo ni bidii yangu mimi na wewe kuhakikisha mtoto analetwa hapa. Nakumbuka tuliondoka na shangazi, mimi nikamwambia shangazi, mimi ndio maana siaminigi hao watu. Najua ni waongo, waongo, waongo. Tazama uhitaji tuliokuwa nao na maswali tuliokuwa nayo, majibu yake ni yapi? Sioni jibu la maana alilonipa mimi. Zaidi zaidi amekula hela yetu. Shangazi akasema ndo tumeanza hatua. Mganga hayuko yeye peke yake. Akishindwa tutaenda kwa mwingine, na uwezo wa watu wanatofautiana. Nikamwambia shangazi, wakati tunaendelea kuzurura kwa waganga, mtoto kule anaendelea kuteseka. Lazima tuweze kujua hilo tatizo ni tatizo gani. Kifafa kimetoka wapi? Tuweze kupata msaada.
Tuliweza kurudi na shangazi, na shangazi akiwa anasema tufanye zoezi hilo kwanza tumpeleke mtoto. Mimi nilienda kuzungumza na mama ana kwa ana. Nikamwambia mama, samahani sikukushirikisha, lakini mdogo wangu ananiuma. Sijachelewa, nimeamua kuchukua hatua. Tulienda kwa mtaalamu. Mtaalamu amesema mtoto alikutwa na upepo mbaya. Ili mtoto apone, tumchukue mtoto tumpeleke kule akafanyiwe dawa. Mama akasema, mwanangu mimi, huyu ni mtoto wako? Wewe una uchungu kuliko mimi. Mumpeleke kwa mganga, mkamfanya nini? Kwa taarifa yako kama ufahamu, nimekupata wewe, nimempata mdogo wako, hata siku moja sijui mganga wala mlango wa mganga. Kwa hiyo siwezi kufanya hivyo. Angekuwa mtoto wako ningekuruhusu mchukue, kama wa kwangu huwezi ukamchukua. Lakini shangazi pia aliweza kuzungumza naye, lakini mama bado akaeka ngumu. Sasa Esther anasema, nilijua mama hana maamuzi yoyote kwa kitu chochote kuhusu maisha yake kwa sasa hivi. Chochote anamuamulia baba mdogo. Yaani kama mtu akuzungumza naye basi unatakiwa uzungumze na baba mdogo. Ukizungumza na mama unapoteza muda. Na mimi nilivyogundua hivyo nikaweza kuzungumza na baba mdogo. Nikamwambia na mazungumzo na wewe. Akaniambia tu unaweza ukazungumza mwanangu. Alikuwa anapenda kuniita, unaweza ukazungumza tu mwanangu. Nikamwambia baba mdogo, unaona matatizo jinsi ambavyo yamekuwa makubwa. Kadri siku zinavyoenda mtoto anazidi kuwa na hali sio nzuri. Mimi naamini wewe unajua. Akaniambia najua, hata mimi naisikitikia sana hali ya mtoto. Ni furaha yangu kuona kama mtoto anarejea katika hali ya kawaida na anarudi shule pia, na wewe pia unarudi shule na kuendelea na maisha kama kawaida. Nasikitika ninavyoona kila kitu kimesimama. Nikamwambia basi ba mdogo ni vyema. Ba mdogo, kuna tatizo. Na kama kuna tatizo sisi ndio wa kusaidiana katika hili. Akaniambia nishirikishe tatizo gani hilo? Nikamwambia tumeenda kwa mtaalamu. Mtaalamu ametueleza mtoto amekumbwa na upepo mbaya. Mtaalamu amesema tumchukue mtoto tumpeleke kule aweze kupatiwa matibabu. Yule baba mdogo akaniambia wewe ni msomi, tena msomi unayekuamini sana. Unaamini mambo ya waganga? Unaamini mganga anaweza kukusaidia kitu? Nikamwambia baba mdogo, sisi ni binadamu. Tunapopita kwenye changamoto tunaangalia namna yoyote sahihi au sio sahihi kwa ajili ya kuweza kutatua tatizo letu. Siku zinazidi kwenda na hali ya mtoto haieleweki. Ninakuomba sana baba mdogo, naomba mshawishi mama tuweze kumpeleka mtoto kwa yule mama amsaidie, kuliko kuendelea kumwacha hospitali bila mabadiliko yoyote. Twende tukajaribu na huko pia. Tutakaposhindwa na huko, basi atarudi hospitali. Lakini tusikae hivi, mimi silali sili vizuri. Ninakuomba, sijawahi kukuomba chochote. Ninakuomba sana. Kwa jinsi ambavyo naona hali ya mdogo wangu, nikajikuta napatwa na machozi, nikatoa machozi. Akaniambia Esther, usilie. Ili ni jambo ambalo liko ndani ya uwezo wetu. Hakuna mtu ambaye hapendi mtoto asipone. Sisi sote tunapenda mtoto amke na aendelee na maisha kama kawaida. Ili jambo lisikupe shida. Mimi nakuahidi tutakaa kesho, kesho kutwa tutafanya kama unavyotaka. Mimi pamoja na mamako tutaambatana pamoja na wewe na shangazi yako. Tutampeleka mtoto huku ambako unasema anaweza akapatiwa msaada. Nikamwambia baba mdogo, nakushukuru sana. Naomba uniokoe katika hili, maana linanipa shida sana. Akasema hilo limeisha, kuwa na amani. Kuwa na amani kabisa. Tutafanya hivyo kwa ajili yako. Najua unateseka, hilo tutafanya kwa ajili yako. Kuhusu mamako niachie, nitazungumza naye. Basi nikasema hapa takuwa nimemuini mama. Lazima nimemuini mama katika hili, kwa sababu mama hawezi kukubali sentensi zote unayosema. Tuone na huko pia. Hiyo nakumbuka sana siku hiyo. Ilikuwa ni siku ya Ijumaa ambayo tumeweza kuzungumza mimi pamoja na mama mdogo, na hii ni baada ya mama kuweza kunikatalia. Esther anasema basi nikawa na furaha. Anakumbuka siku ya Jumamosi mapema kabisa niliweza kwenda hospitali kwa ajili ya kuweza kumuona mdogo wangu. Esther anasema nimefika hospitali kama kawaida ya mdogo wangu, bado hali yake haijatengamaa.
Yani bado kabisa anahitaji msaada, yani hakuna mabadiliko kutoka kwa mdogo wangu. Kuweweseka, kuzungumza vitu vya ajabu, bado hali inaendelea vile vile. Nilisikia uchungu, nikawa namwambia mdogo wangu, namwambia utapona tu. Utapona tu na utapona, utakuwa sawa na utarudi katika hali ya kawaida kabisa. Nikakaa na mdogo wangu muda mrefu. Nakumbuka na mama naye akawa amekuja katika ruti zile za kwenda kumuona mtoto. Mama akaniambia nimeshaelewa, nimeshaelewa, tutafanya hivyo. Kesho patakapopambazuka tutafanya hivyo. Nikamwambia mama nashukuru. Fanyeni hivyo kwa ajili yangu. Najua kuna kitu kitafanyika. Mama akasema haina shida, tutafanya hivyo. Mama akinijibu kwa upole amekubali tuweze kufanya hilo zoezi. Basi kwa sababu mimi nikawa najua kesho tunaenda kumuona huyo mtaalamu, na shangazi akawa ameshapata taarifa kwamba kesho ndo kesho tunaondoka na mtoto tunaenda kule. Mtaalamu ende akamfanyie dawa, akamuogeshe kama alivyosema, na yule mdudu mbaya aliyekuwa amekuja kumwangamiza mdogo wangu atamwachia, atakuwa huru, ataendelea na maisha kama kawaida. Basi nikawa tu ni mwenye furaha. Naikumbuka sana siku ya Jumamosi katika maisha yangu, kwa sababu mida ya usiku nilipata nafasi pia ya kuweza kumhudumia mahitaji hapa na pale. Bado alikuwa hali yake haijatengamaa, lakini yupo tu, sio kwamba yuko hoi, ni vile tu bado hajakaa sawa akili, na ile hali ya kupoteza fahamu pia bado inamsumbua. Nikawa namwambia umepatwa na nini mdogo wangu, huku nikiwa namhudumia vitu vya hapa na pale. Umepatwa na nini mdogo wangu? Natamani akili yako irudi kawaida, hata kwa sekunde chache unieleze chochote, unitoe katika hali hii ambayo inanitesa sana, angalau niambie chochote. Lakini kama ninavyokueleza, mdogo wangu bado yuko katika hali ya kuweweseka weweseka. Lakini basi niweza kumpumzisha mdogo wangu, yani alale na ratiba nyingine ziendelee. Lakini kesho mapema tutaondoka na mtoto, tuondoka naye hapa hapa hospitali, taratibu zimeshafanyika, tutaenda moja kwa moja kwenda kumpeleka kwa mtaalam aweze kumfanyia dawa. Nini ndugu yetu Esther anataka kutueleza? Mimi nakueleza kwa mdogo mdogo ili tuende sambamba. Kesho tutayafahamu mengi zaidi.
Ripoti ya leo imeletwa kwako na Airtel.
Airtel 4G.